Iko Nini.
Iko Nini.
So tunafanya unboxing ya ATEM Mini Pro. Hii inafaa kuwa ni story na ya kudo live shows. I think Zack ulikuwa one of the people ulikuwa umerecommend, eh? So wacha tucheki tu. Mimi unajua sielewi anything about this.
Hii ni switcher.
Yeah.
Yeah, so this at least makes things easier when you're doing like a live stream, because I think uko na hiyo plan ya kudo stream, yeah?
Yeah. Yes, ni ile by the time una unbox nataka kuipeleka road test jioni. If you can figure it out, that is.
Okay, so yeah, so first of all, let me figure out how to open it, because I think, yeah, this is the way.
Yeah.
Nimeifanya vijua kali sana, but you know how these things are so exciting to see, yani. Of course, inakuja kwanza na documentation. Hivyo ndio kila kitu iko.
Oh, nacheki hapo DaVinci Resolve, free download, no monthly subscription.
Yeah.
Lakini si studio, watu hata wana aibu jo. Patiana studio jo.
Si ndio? Wakipatia na studio inaweza kuwa poa mazee.
Yeah, so free download.
Yeah.
Okay.
So that's one of the things that comes out of the box. The other ni hii power yake, na inakaa iko na adapters mob za UK, za America, za wapi, huko Australia, iko ni hizi.
Oh, wameziseti? Oh.
Kuna hii, hey, hii ni US na Japan. Hii sasa ni, I think, universal. This one is US only, if I'm not wrong. Hao ndio wana upozika hizi.
US wagana ujinga zingine.
Kuna za ovyo. Yeah.
Although hata US, funny enough, South Africa has some more weird shit hata kushinda US.
Kushinda US, huh?
Isi wako na ingine jo. But hii na try kuifigure out, but una ama za kuna vile kuifanya.
Yeah. Hii ina,
Of course I'd figure it out. It's just I think it's, oh, okay.
I think hivyo tu. Yeah.
So ndio ikuwe hivi, ikuwe Kenyan compatible.
Yeah.
Yeah, so 100 to 240, of course that's expected.
Haya. What next? Now the main
Oh, kitu ni small, eh?
attraction. The main attraction. Boxes will be looked at later.
Later, eh.
ATEM Mini Pro, not just mini. God damn, hii kitu ni sexy mazee, hata demo anaweza iko kando for a few minutes. Ambiwa hebu tulia. Guy. Yeah, as you can see, iko mpaka na fans on the side, so inamaanisha ni for performance.
Oh, and we see when things get hot, eh?
Yeah, this is straight up performance yani. So I'm sure mtafanya like a review later, but this is now just the unboxing.
Hey, ilikuwa tu unboxing.
Yeah, so unacheki hapa iko na inputs za HDMI 4, output moja na USB out moja. So hii USB out ndio unaweza weka nini OBS for live stream.
Yeah, sasa cause nilichekio nini mtu ana screw in, eh?
Yeah, hii ni
Alafu nachekia the cable is long enough, eh, to si lazima ikuwe like next to power kabisa, unaweza whatever.
yeah. Yeah, so unaweza ukido live stream inaweza kuwa tu hapo. Once umeset hizo mascene zako, so inaweza weka scene 1, 2, 3, 4. Then you can do cuts, you can do auto. Auto ni ile kama umeplug mics mbili hapa, ikirecognize hizo mic ina switch to whoever is talking.
Oh, yeah, shit.
But the problem ni hii audio yake hapa ya mic haikuwagi vizuri, haikuwagi clear.
Haikuwa clear. So kama mtu anatumia hizi like bado anatumia.
So I'm sure we can figure it out. We can figure it out in a way that some mtu akiongea inaweza kucut in auto, ama uipatie now like ma presets after every second inaenda.
Oh. Yeah.
But you can also just have it around and just hit 1 2 3 4.
Okay, acha nitry kucheck.
Yeah.
Yeah, nika heavy.
Nika heavy.
Okay. Hey, but hawa si wanini nakawaliamuaga wase wa Da Vinci, Black Magic.
Yeah, Black Magic.
Because wao do cameras, wana do hii. Alafu there's even a bigger version of this, ndio?
Yeah, like kuna sasa ile kubwa.
Kikubwa kabisa.
Hiyo ndio nilikuwa nimezoea kuona tulikuwa tunatumiaga huko Homeboys.
Oh. Oh, okay. So at least kuna experience ya hii shit.
Kiasi, yeah. But hiyo experience nilikuwaga nayo so far ilikuwa tu ni ilikuwa isha connectiwa, mimi nakam tu kuona vile ina work. Sasa hii nafikiri naenda kwa na experience ya kuona from the beginning, kui set up, kutengeneza hizo ma presets.
Yeah. So I think hata ile time una nini, mimi naweza extend. Wewe hiyo unaweza concentrate tu up ndio tuone vile inakaa iki light up.
Oh, unataka kuweka kwa power?
Iki kuweka kwa power.
Yeza ATEM Mini Pro ISO.
See how, oh, hapo ifiki.
Yeah. Nataka kucheki. Oh, this one.
Okay.
Okay. Acha tusonge.
Songa karibu ndio tucheki.
Oh, ikiwa kwa power.
There you go.
That's how it lights up.
And this is the size. Unaweza ona mkono yangu na uone size yake. Kucha ndio usiangalie, najua mtu judge.
Hey, raya inaochiko nini kijaji kucha, hiyo ni raya ya ajabu.
Siku hizi wamekuwa sensitive.
Yes, sir.
Okay.
ATEM control. I would like to know what this is for.
Hiyo si nini?
Si Inasema ATEM control.
Internet? Eh.
Meaning ni kitu unaweza control remotely.
Okay.
Na once umeipatia maybe IP addresses, inaweza kuwa pale na uko mahali na comp na una
Unai control remotely. Okay.
I think that's what it is.
Yeah. So ilikuwa tu ni an unboxing, alafu tutabaki tumepeleka road test tuone the mistakes that will happen.
Yep.
Yeah, and hopefully picha itakuwa clearer.
Yeah, kwa sasa hizi itakuwa hiyo 1080.
Yeah. So hii bado mtu anaweza tumia na kina Restream na Oh.
Yes. Si hii out ya USB sasa ndio unapeleka kwa comp. Badala mlikuwa mnapelekaje nini signal kwa comp?
Kwa from computer ikienda kwa nini. So another thing ile tuliget, yeah, acha hiyo nini itoe.
Ama mko na ma capture cards?
What? So sasa mse alikuwa ametuambia tu nini, alikuwa amerecommend pia hii,
Ah.
which I think is, I don't think ni necessary because nimekuwa nikiwatch nini za watu naona.
Oh, hii sasa ni ya monitoring.
Yes, monitoring.
Yeah, I don't think in
So it's not fully necessary, but I think alikuwa anataka by the time una monitor, you're monitoring a signal that you know how it looks. So ni hiyo fiber optic cable, so iko na source na display. So si kama ile, 'cause HDMI ya kawaida mtu hajalishagi side, si ndio? Waga unaweza put on any side. So acha tuone, nachekio fiber optic.
Yeah, no,
Oh, ni thin pia kiasi. Ni refu vizuri because hiyo inamaanisha you don't have to be next to the monitor.
Yeah.
It gives you a certain level of freedom. Acha nitoe nione.
Okay.
So unidirectional cable, please plug correctly, ndio siseme ifanyi kazi. So I think wamekuwekea clearly display, si ndio?
Yeah.
Alafu source. So hii source I think ndio inaingia kwa Inaingia hapo
Hapa. Kwa hii out. HDMI out.
Alafu ingine inaenda nini? So I think tutai try out tuone. Inasema ina handle up to 8K. Of course we are doing all this just to get 1080p. But so hii imekuwa ni just a quick unboxing.
Yep.
Alafu We'll take it on a road test and let you know.
8 mini.
Iko nana.
Iko nene.
Iko nene. So the festive season is here na LemFi wako na a very great offer kwako. Abaki umesign up ukitumia the promo code IKONINI, and on your first transaction ya $50 ukisend home unabaki umepata a $20 sign up reward. Najua $20 sign up reward on your first transaction of $50 only. Why? Because it's the festive season. Baki umechangamka, tumia promo code IKONINI, ingia LemFi, why upate the most competitive exchange rates. Alafu pia inakuwaga ni chap chap, like transactions ziko instant. Changamka haraka haraka, LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.